Ya hakika klabu ya soka ya Simba hawana jambo dogo baada ya kurejea kwa Ligi Kuu Tanzania Bara, wanakuambia wao ni ushindi tu. Maandalizi bora kabisa ambayo ameyafanya kuelekea katika mchezo wao wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Tabora United. Utaweza kuona ni kwa jinsi gani klabu ya soka ya Simba wamejipanga vyema kulisaka taji la Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo tumeweza kuona klabu ya soka ya Simba na benchi zima la ufundi wakiwa na morali kubwa ya kuweza kutaka matokeo katika mchezo wa leo dhidi ya Tabora United, na wanachokihitaji ni alama tatu muhimu ili kuanza rasmi mbio za ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Bwana, hapa nimekusogezea kikosi cha klabu ya soka ya Simba ambacho kitaanza katika mchezo wa leo dhidi ya Tabora United, na tumeweza kuona kocha Fadlu akiwa na furaha kubwa kuona wachezaji wake wakiwa na morali kubwa ya kuweza kutaka matokeo katika mchezo huu wa leo dhidi ya Tabora. Bwana, bila kupoteza wakati, bila kupoteza muda, nimekusogezea kikosi na hapa nikikitazama kikosi golini namuona Kamala, golikipa mpya ambaye amesajiliwa na klabu ya soka ya Simba. Lakini pia katika safu ya ulinzi kuna Mohamed Hussein Tshabalala, Che Malone Fondoh, Chamo pamoja na Shomari Kapombe. Safu bora kabisa ya ulinzi na kocha Fadlu ametengeneza chemistry bora kabisa kwa wachezaji hawa. Lakini pia katika safu ya kiungo kuna Okejepha, Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Ahoua. Bana, hii ni safu bora kabisa ya kiungo ambayo kocha Fadlu ameweza kutengeneza muunganiko mzuri kwa wachezaji hawa kuhakikisha mpira unachezwa vyema na kuweka ulinzi katika eneo la katikati. Tukija katika safu ya ushambuliaji kuna Edwin Balua, Joshua Mutale pamoja na usajili mpya ambao umefanywa ndani ya klabu ya soka ya Simba katika eneo la ushambuliaji ni Leonel Ateba ambaye kwa mara ya kwanza ameanza katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Bana, ni kikosi kizuri, kikosi ambacho kinaonekana kina uwezo mkubwa wa kuweza kutafuta ushindi katika mchezo wa leo dhidi ya Tabora United.